Nitakapopata ridhaa, watarajie kwamba nitaendelea na michezo kama tulivyokuwa zamani. Lakini pia nimeshukuru kwa sababu wapiga kura wengi sasa hivi ni vijana, na vijana kama ulivyowasikia hapa wanajihamasisha kwamba Oktoba tunatiki, na wamesema wanatiki kwa Mama Samia, ina maana wanatiki kwa CCM, kwa wabunge wa CCM pamoja na madiwani wa CCM. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wana michezo na niwaombe waendelee. Kuna uwanja ambao uko pale Segerea ambako tulianzia unaitwa Toto Tundu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaufuatilia ule uwanja kwa ajili ya kuboresha ili vijana wote wanafanyia michezo pale. Tuna viwanja vingine Kiwalani, kwa hiyo vyote tunafuatilia at least tupate viwanja vitatu. Vijana wanapenda mazoezi na vijana nimekimbia nao kama kilomita 7. Kwa hiyo ina maana vijana wanafanya mazoezi na vijana wanapenda michezo, na nimegundua kwamba vijana watatoka siku ya tarehe 29 kupiga kura.
Nimefurahishwa sana na hii bonanza ambayo imeendelea leo, kwa sababu moja ya kitu ambacho tunapata changamoto hasa sisi ni afya. Afya tusipoiweka sawa, kwa kweli tunapata changamoto kubwa na huwezi kufanya lolote bila afya. Lakini kubwa zaidi nimegundua 95% ya walioshiriki katika hapa ni wapiga kura. Kwa hiyo tumechukua nafasi pia kuhamasisha watu waende wakapige kura. Lakini kumekuwa na vijineno vidogo vidogo, watu wanajaribu kuzuia kupiga kura wakati hana sababu ya msingi ya kumzuia huyo mtu kupiga kura. Kwa mimi interest niliyofurahia hapa, jambo kubwa lililonifurahisha kuliko yote ni kwamba vijana wote takriban karibu 10,000 15,000 waliokuja hapa wameonyesha nia ya kwenda kupiga kura tarehe 29 Oktoba. Kumchagua sisi tungependelea wamchague mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wamchague Bonnah ambaye ndo mbunge wa Segerea, lakini pia wachague na madiwani.
Bonanza letu tumeliweka na kauli mbiu yake Ija Festival, ushirikiano wetu ndo maendeleo yetu.
Wa ndugu zetu kabisa MK, lakini pia kuna mtu makini jogging update hapa tunawaona, lakini pia kuna EFM walikuwa sambamba na sisi kabisa kuanzia mwanzo.
Kwa hiyo hata hichi ambacho tumekifanya cha kusema Oktoba tunatiki hakijafanyika kwa bahati mbaya, tumekifanya kwa wale ambao wana ushirikiano na sisi, na sisi tunaonyesha ushirikiano na wao. Tukianza na dada yetu BONNAH Ladislaus Kamoli, amekuwa na ushirikiano na sisi toka 2013 akiwa diwani. Ameshiriki katika majambo mengi ya vilabu na ameviwezesha vilabu vya jogging kimoja kimoja. Sisi ni mwanamichezo mwenzetu, ni mwana jogging mwenzetu na ni mwanachama wa Segerea Jogging. Tunamsapoti kama mwanamichezo mwenzetu, anatiki katika majambo yetu. Sisi kama wana jogging tuna imani kubwa na Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kufanya revolution katika jogging.